Watu wangu, mumeona bibi ya Elvis vile ameongea na uchungu. Yaani guys, wacheni niwaambie chenye kimefanya Claire achomwe na Elvis ni maombi ya huyu bibi ya Elvis. Imagine mpaka akuwa anatuma bibi ya Elvis ako na watoto wawili. Na imagine akuwa anatuma pesa nyumbani na ako Nairobi na anafanya kazi. Just because alikuwa analipia msichana mwenye hata bibi yake ajui, anamlipia school fees, alafu anadanganya bibi yake ati hayuko job. Haki wanaume, they can be something else. Wacheni niwaambie, hawa wasichana wenye mnaonanga wakisema ati small girl with big God sijui whatever. Be very careful with them. Ati unasikia msichana akikwambia, "Unajua mimi niko na mbaba ake ananilipianga nyumba, ananifanyia shopping. Unajua hata ananipeleka Dubai. Imagine ananibaia gari. Aki nimemkula, ni mjinga sana huyo mwanaume, nimemkula, mimi hata siwezi olewa na yeye. Na invest tu na yeye alafu nimtoke kimadende." Guy, guy. Na ndio maana mnaona wanawake mnaenda kwa kuuliwa kwa Airbnb na mnaanza kusema ati justice. Justice ya nini? Na ni nyinyi mnajitafutia haya mambo yote. Yaani msichana kama Claire hawezi enda kufanya kazi Saudi. Anasema, oh, nani? Mimi niende nikalale na maumbwa Saudi. Niende nikaoshange tushushu Saudi. Ai, mimi huyu mubaba lazima atanispoil. Huyu mubaba hata kama ako na watoto, I don't care. I don't care hata kama watoto watalala njaa. Kumbe hujui kama watoto wakilia hivi juu ya njaa na baba yao unamkula, Mungu anajibu maombi. Wasichana, when are we going to learn surely? Si eti nachekelea Claire, lakini hiyo kitu inaniuma. Vile naonanga wanawake wakiwa wameachanishwa kwa ndoa, mtu anakaa Nairobi, ameshaacha bibi yake, amemwachilia. Yaani bibi analima huko ushago na hata mwanaume haezi hurumia bibi yake. Ati umeenda Nairobi umepata ka side chick. Eh? Sasa umepata kasichana kazuri, kadogo, kanajua kuoga, kako na tumatiti twenye tumesimama, eh? Sasa ukiangalia vile bibi yako amezeeka, manyonyo zimeanguka, juu umemuzalisha, umemtumia vibaya. Sasa unaona huyo ni, ati unaona sasa huyo ni scrap. Ati sasa si mtamu, huwezi shika mahali. Kwani utu tusichana, wanaume wacheni niwaambie, utu tusichana hatuishangi. Hata bibi yako alikuwa msichana mlipokuwa mnapatana. Tunyonyo twake tulikuwa tumesimama, kariva between kake kalikuwa katamu. Vile alienda kujifungua, akaenda akapush, akapush, bahati mbaya, akapasuka, akashonwa. Ndio maana usikiangi utamu kama vile alikuwa virgin. Hata aka kasichana kenye unakimbizana nako, utakazalisha, kataenda, katapanuka, katakuwa mutaru. Afadhali bibi yako. Sasa hii ni aibu gani yenyewe tunaona kwa mitandao? Imagine unaharibiwa sura juu ya kitu chenye unge avoid. Alafu niwaulize, huyu jamaa mwenye alifanya Claire achomwe, huyu jamaa ako na makosa kweli? Unajua huyu jamaa anaweza kuwa innocent, maybe hakuwa anajua kama Claire ana date na Elvis, maybe hata hajui chenye kinaendelea. Huyu Claire mwenye mnamtetea ndio ako na makosa. Mimi hata mnitusi aje nitakwama hapo. Claire ndio ako na makosa. Yaani unatumia mwanaume aje? Hata kama mwanaume alijiforce kukulipia school fees na ukamkataza na akaendelea na kulipa, ungemwambia mapema. I'm very sure huyu Claire hakuambia Elvis mapema hamtaki. Aligoja akamlipia school fees, akienda kuambia tusichana twingine, oh, mi nalipiangu, niko na mbaba, aish, niko na mbaba nimemkula, nikajinga, huyo mbaba ni mjinga, mimi nitamkula na nimtoke. Aish, mimi Claire ni nani? Amnijui mimi. Nitamkula alafu nimtoke. Ako na ufala.
Mwanaume unamwambia hivyo na anakulipia nyumba, anakulipia school fees na ni mwanaume wa wenyewe jamani. Watoto wake wakilia ushago juu yako, bibi yake akilia ushago juu yako. Imagine bibi anapiga simu Nairobi, anaambiwa wewe simulime, si mko na shamba hapo, kwani kazi yenu ni gani? Hey, nako kaslay queen hapa kanapelekwa KFC, kanapelekwa sijui wapi, kanapelekwa manicure, kanapelekwa wapi Dubai, sijui Mombasa. Aish. Na bibi ako ushago akilia. My friend, karma is real. Be very careful with what you are doing with someone's husband. Ati mnasema, oh, mimi siwezi olewa. Mimi kazi yangu ni kukula wanaume. Hmm? Kuna mwenye ananipeleka salon, kuna mwenye ananipeleka nikatengeneze makucha, kuna mwenye ananipeleka massage, kuna mwenye wa kunilipia matrips. Oh, kuna mwenye anajengea mamangu nyumba. Ai, mimi siwezi olewa at my age. Ai, mimi nitawakula, niwakule, ni invest, ninunue mashamba, nijenge manyumba za rentals na hawa wanaume. Akili mtu wangu, akili mtu wangu. Sasa hiyo akili Claire ndio ako nayo. Na ni aul kwaya gospel. Ni huyu Claire anaimba ni mwanakwaya. Mwanakwaya mzima, ati hapo mbele unaona Sunday tu tu tu. Na huyo ni mtu amechukua bwana wa wenyewe na anajua ni bwana wa wenyewe. Na anajua vizuri anamtumia vibaya, anajua ako after his money. Ai, hiyo kitu iliniuma sana. Ati Claire anaambia Elvis, you are not my type. Na nimekuwa nikikulipia school fees hizo miaka zote, na ni school fees ya university. Ile najua, oh my gosh, guys, do you know how much is school fees for university per semester? Na mwaka iko na semester 3. Na huyu Claire amesoma 5 good years. Huyu mwanaume akilipa school fees, school fees, school fees. Alafu unagoja vizuri graduation unamuita, mnafanya mambo zenu, alafu after hapo unamwambia ati you know what, oh you are not my type. Eish! Na mwanaume maybe ako ready, ako ai, umekula pesa ya haramu wae. Hiyo kitu inauma sana manzi. Hata kama mnataka tutetee Claire, mimi si yuko, nyinyi mteteeni. Juu wasichana mmejifunza tabia mbaya, iwe funzo kwa wengine. Hata angechomwa hako kariba between. Sijui kwa nini alichomwa hiyo uso. Anyway guys, pia huyu Lea, kwa sababu Elvis ako jela, pia huyu Claire arudishe pesa zenye, arudishe hiyo gharama yote kwa Elvis. Utoke hospitali urudishe pesa ama tukupeleke jela wewe pia. Ai,